Tunakumbuka kwamba siku ya jana mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, hapa namzungumzia Mheshimiwa Freeman Mbowe, alitangaza maandamano ya amani ambayo yanategemewa kufanyika tarehe 24 mwezi huu wa kwanza mwaka 2024. Na kwa mujibu wake anasema kwamba maandamano hayo ya amani yalikuwa ni ya kushinikiza serikali kuzingatia maoni ya wadau mbalimbali kuhusu swala la uchaguzi, ambapo kama tunafuatilia vizuri ni kwamba vyama vingi vya siasa Tanzania vimekuwa vikihitaji tume huru ya uchaguzi na si ile tume ambayo inateuliwa na rais kwa sasa hivi. Sasa kilichopo mjini sasa hivi ambacho kimetrendi sana ni baada ya ile kauli, alafu muda mfupi baadaye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Chalamila, Albert Chalamila, ametangaza kwamba siku ya tarehe 23 na tarehe 24 watu wasishangae kuwaona wanajeshi na maaskari wakiwa barabarani kwa sababu ni siku ambayo imeteuliwa, ni siku ambazo zimeteuliwa kama siku maalum kwa ajili ya kufanya usafi. Sasa baada ya vitu hivyo, baada ya kitu hicho kutamkwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Chalamila, imeonekana kwamba ni kama vitisho vinaendelea baina ya kile ambacho kilisemwa kwa Mheshimiwa Mbowe na serikali ya CCM. Lakini baada ya posti hiyo pia bado kuna baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na watu mashuhuri wameendelea kulikazia swala hilo. Mmojawapo ambaye amelikazia swala hilo sana na kusema hatosimama kwa sababu ya kile ambacho anakifanya Mheshimiwa Chalamila kuwaweka maaskari barabarani siku hiyo ni pamoja na Mheshimiwa Joseph Mbilinyi ambaye tunajua kwamba alikuwa ni mbunge wa jimbo la Mbeya kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kupitia kwenye mtandao wa X wa Mheshimiwa Joseph Mbilinyi au Sugu wengi tumezoea kumwita, anasema kwamba mimi nitashiriki maandamano ya amani tarehe 24 Dar es Salaam ili kupinga miswada mibovu ya sheria ya uchaguzi isipelekwe bungeni mpaka maoni ya msingi ya wadau wote yafanyiwe kazi, pia na kupaza sauti zaidi kuhusu maisha magumu kwa wananchi. Na kama nikiwakuta wanajeshi wanazoa takataka mtaani kama anavyosema huyu Chalamila, basi nitatumia ushawishi na kuwaomba wajeda nao watuunge mkono kwa maslahi ya taifa na waachane na kutumika vibaya na serikali ya CCM na dhidi ya raia. Hayo yalikuwa ni maoni ya Joseph Mbilinyi ambaye alikuwa ni mbunge wa Mbeya, ambaye yeye kwa upande wake ameapa kushiriki maandamano hayo ya amani siku ya tarehe 24. Tumezoea kuwaona, tumezoea matamko mengi yanatoka kuhusiana na maandamano, lakini ni mara chache sana ambayo maandamano yamewahi kufanikiwa kufanyika nchini Tanzania na yakafanyika kwa amani. Sasa Chama cha Demokrasia kimetangaza kufanyika kwa maandamano ya amani, na wao wakitambua kama ni moja kati ya haki ya wananchi kufanya maandamano iwapo wanaona vitu haviko sawa. Watu wengi wana hamu sana ya kuitazama hiyo tarehe 24 kwamba ni kipi ambacho kitajili siku hiyo ambayo askari na wanajeshi wa Tanzania watakuwa barabarani wakifanya usafi, lakini pia wanasiasa na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo watakuwa wakifanya maandamano ili kuishinikiza serikali kuzingatia maoni ya watu kuhusiana na miswada mbalimbali ambayo imepitishwa bungeni kwa ajili ya uchaguzi. Mimi naitwa G Official, usisahau kusubscribe na